Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith 40 An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, bado tukiwa tunaendelea na al-hadith al-khamis, hadithi ya tano, hadithi ya Ummi al-Mu'minin Ummi Abdullah Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzua katika jambo letu hili la dini, katika dini yetu, ma laysa minhu fahuwa raddun, jambo ambalo halipo katika dini yetu, basi jambo hilo litakataliwa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya ya Muslim, man amila amalan, mwenye kufanya jambo, laysa alayhi amruna fahuwa raddun, amali kama hiyo ambao ataitenda, ambao ataifanya, halijaamrishwa na sisi, haliko katika mafundisho yetu ya dini, basi jambo hilo litakataliwa. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah akiendelea kusherehesha hadithi hii, wakati tumekuwa tukimwelezea mama yetu Aisha radhiallahu anha katika kikao kilichopita, Sheikh aendelea anasema, wa qawluhu, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Akielezea maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mwenye kuzua katika jambo letu hili, katika dini yetu hii, jambo ambalo si miongoni mwa mafundisho yetu, basi jambo hilo limekataliwa. Sheikh asema man hapa, man hii ni neno kama hili, man ni shartia, ni neno la sharti. Wa ahdatha ni fi'lu shart, na hili neno ahdatha, man ahdatha, ahdatha amezua, hiki ni kitendo cha sharti. Lazima ikiwa umetaja sharti lazima kuwe na jawabu. Jawabu lake nini? Wajawabu sharti fahuwa raddun, basi jambo hilo limekataliwa. Ndio Sheikh anasema waqtarana aljawabu bilfa'i, jawabu la sharti likawa lenye kuambatanishwa na fa, fahuwa raddun, hiyo ni jawabu sharti, na inshallah nitatoa mifano kwa sababu gani imeambatanishwa na fa. Hii ilikuwa iwe man ahdatha fi amrina, iwe tu huwa raddun, lakini ikawa ni lazima iambatanishwe na fa. Kwa sababu gani? Li'annahu jumlatun ismiya, kwa sababu hii huwa raddun ni sentensi ya jina. Kwani katika lugha ya Kiarabu aljumlatu tanqasimu ila qismain, sentensi wa kuna sampuli aina mbili, kuna jumlatul ismiya na jumlatul fi'liya. Jumlatul ismiya ni sentensi ambayo inaanza na jina, na jumlatul fi'liya ni sentensi ambayo inaanza na kitendo. Na hii huwa ni min asma'i dhamair, katika yale majina za dhamir: ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, huma, hizo. Naam, tayib. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akasema, man ahdatha fi amrina hadha fa huwa, akaunganisha na fa. Ndio Sheikh anasema wa kullama kana jawabu sharti jumlatan ismiya, na kila mara jibu la sharti linapokuwa sentensi ya jina, wajaba iqtiranuhu bil fa, ni lazima liambatanishwe na fa. Ikiwa jawabu shart ni sentensi ya jina, basi sentensi kama hiyo lazima iambatanishwe na fa. Wa ala hadha alqawl, wa ala hadha qaulu an-nadhim, na kwa msingi huu ndio mtunzi wa shairi amesema, Fima yajibu iqtiranuhu bilfa, katika kuelezea mambo ambayo ni lazima jibu la sharti liambatanishwe na fa. Akasema ismiyatun talabiyatun wa bijamidin wa bima wa qad wa bilan wa bitanfis. Sentensi ya jina na sentensi ya kutaka na ile yenye kitenzi ambacho kwamba kisichobadilika, wa bima, na pia lenye sentensi ambapo kwamba yenye bima na qad na lan, na vile vile yenye herufi ambapo kwamba kuonyesha wakati ujao, kwa mfano kama sin. Kwa mfano katika sentensi ya jumlatul ismia, akasema katika jumlatul ismia, kwa mfano ukisema in tajtahid fa anta najih, ukijitahidi basi wewe umefaulu. Kwa hivyo in tajtahid, in ni shart, tajtahid kitendo, lazima kuwe na jawabu shart. Kwa hiyo fa anta mujtahid, hiyo jumlatul ismiya, anta najihun, anta hiyo ni ismu dhamir. Kwa hiyo ni jumlatul ismiya anta najihun. Kwa hiyo ndio kaona hii anta imeambatanishwa na fa. Ni makosa kusema in tajtahid anta najih, makosa, lazima uambatanishe na nini? Na fa. Tayib. Pili akasema katika shairi kama hili talabiyatun. Kwa mfano ikiwa ni sentensi jumlatun talabia, kwa mfano kama kusema in aradta najaha, ukitaka kufaulu, unaamrisha na kama sharti, umeona, fajtahid, basi jitahidi. Ukitaka kufaulu fajtahid, basi jitahidi. Tayib, tunaona hapo pia vile vile hii ni jumla tu, hii fajtahid ni jumla tu talabia, kama kuamrisha, unaamrisha fajtahid, jitahidi, unamtaka ule mtu ajitahidi, unamwamrisha. Imetumika jumlatul fi'liya hapa. Kwa hiyo vile vile imembatisha nini nafaa. Vile vile kuna sentensi ambayo akasema katika hii shairi lake ismiyatun talabiyatun wa bijamidin. Bijamidin ni sentensi ambacho kwamba yenye kitendo ambacho kwamba kisichobadilika. Kwa mfano ukisema in tuhsin ila nnasi fa ni'ma alkhuluq, ukiwatendea watu uzuri basi fa ni'ma alkhuluq, ni neema kwa tabia njema, yani ukiwafanya watu tabia njema, yani uzuri. Tayib. Kwa hivyo hii fa neema, utakuta hii neema imeunganishwa na fa, na hii neema ni haiwezi kubadilika, ni kitendo ambacho hakibadiliki. Naam, utaona kila siku utakuta iko hivyo hivyo, neema neema neema. Huwezi ukaona ni'mu au ukaona ni'mi, huwa iko hivyo hivyo, neema haichange. Tayib. Kisha vile vile katika shairi kama hili akataja kuna bima na qad na lan. Tayib, kulingana na wakati inshallah tutaendelea. Kisha Sheikh rahimahullah akaendelea wasema wa qawluhu, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema fahuwa raddun, basi atarudishiwa, yani hayatochukuliwa, itakataliwa, ai mardudun, yani man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, ai mardudun, yani imekataliwa. Ndio Sheikh akasema faraddun masdar bimaana maf'ul. Hii radd ni neno la masdar, yani nomino ya kitendo ambapo kwamba yenye maana ya mardud, yani maf'ul, yani mwenye kutendewa, naam, kilichokataliwa. Wal masdaru yati bimaana alfa'il wa bimaana almaf'ul, na masdar huwa kawaida katika lugha ya Kiarabu huweza ikaja kwa maana ya fa'il mwenye kutenda, au inaweza vile vile ikaja kwa maana ya maf'ul mwenye kutendewa. Wa min ityanihi bimaana almaf'uli, na miongoni mwa mifano ya masdar kuja kwa maana ya mtendewa mwenye kufanyiwa, qaulullahi ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa in kunna ulati hamlin, yani na ikiwa wao ni wenye mimba, ai mahmulun, kwa maana wenye kubeba mimba.
Kilichobebwa. Wa qawluhu, Mtume swalla salam akaendelea, man ahdatha, mwenye kuzua, ai aujada shay'an lam yakun, yani yule mtu ambaye kwamba ameleta jambo au amebuni jambo ambalo wakati wa nyuma halikuwepo. Wa qawlu fi amrina, katika jambo letu, ai fi dinina wa shari'atina, yani katika dini yetu na sheria yetu. Mtu akaja na jambo ambalo wakati wa nyuma halikuwepo, alafu akaja tena akaja na jambo lipya katika dini au katika sheria yetu ya dini, basi ma laysa minhu, jambo ambalo haliko katika sehemu yake hiyo, yani ma lam yashra'uhu Allah wa rasuluhu, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake hawakuliamrisha wala kulifanya kuwa hilo jambo hilo ni sehemu katika dini, fahuwa raddun, basi limekataliwa, ai mardudun alayhi, jambo hilo linakataliwa na halikubaliki kabisa kidini. Hatta wa in sadara an ikhlas, hata kama limefanywa kwa nia ya ikhlas. Yani mtu mathalan amebuni jambo katika dini, amebuni amali katika dini, akalifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini madamu jambo hilo haliendani na mafundisho ya dini yetu, haliendani na mafundisho ya sheria yetu, hata ufanye nini halikubaliwi. Basi bali juu yake mtu anakuwa ni mwenye kupata dhambi, kwa sababu amebuni jambo ambalo katika sheria yetu na dini yetu haliko, halijafundishwa, bali juu yake anapata dhambi. Wadhalika liqauli llahi ta'ala, kwa ajili hiyo ndo kauli Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama umiru illa liya'budu Allah, na hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin, kwa kumtakasia yeye dini, yeye peke yake, tena hunafa, wakiwa wenye kuelekea katika haki. Waliqaulihi ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala vile vile amesema, waman yabtaghi ghaira alislami dina, na mwenye kutafuta dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, basi haitokubaliwa kwake yeye dini nyingine yoyote. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na akhira atakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wenye kupata hasara. Wa fi riwayati li Muslim, na katika riwaya ya Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Maanahu wa haa Sheikh anasema mwenye kufanya jambo ambalo haliko juu ya amri yetu, haliko juu ya dini yetu, haliko katika dini yetu, basi jambo hilo limekataliwa. Ndio Sheikh anasema wa hadhihi riwayatu a'ammun min riwayati man ahdatha, na riwaya hii ni yenye maana pana zaidi kuliko riwaya ambayo kwamba iliyotangulia, kuliko riwaya man ahdatha, kwa sababu kuna riwaya ambayo kwamba rawahu al-Bukhari wa Muslim, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, na riwaya Muslim man amila amalan ma laysa minhu fahuwa raddun. Ndio kwa maana hadhihi riwaya, Sheikh akasema na maana riwaya hii, anna man amila ay amalin, mwenye kufanya jambo lolote lile, sawaan kana ibadatan, sawa iwe ni ibada, au kana muamalatan, au ni jambo la muamala, au ghaira dhalika, au jambo lingine lolote, laisa alaihi amrullahi wa rasul, ambalo halina msingi wowote katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, fa innahu mardudun alayhi, basi jambo hilo linakataliwa kwake. Ndio Sheikh akasema kwa kumalizia, wa hadha alhadithu aslun min usuli alislam, na hadithi hii ni miongoni mwa msingi mkuu katika dini ya Uislamu. Dallu alaihi qauluhu ta'ala, hili linaonyesha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa anna hadha sirati mustaqima, na hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, fattabi'uhu, basi fuateni, wala tattabi'u subula, wala msifuate njia nyingine, fatafarraqa bikum an sabili, zikakutengeni na njia yake. Ndio Sheikh akumalizia akasema, wakadhalika alayatu allati saqnaha dalatun ala hadha al-asl al-azim, Vile vile aya ambazo kwamba tulizozitaja nyuma zinaonyesha msingi huu mkubwa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.